Kumbe hisia zangu zipo sahihi. Huyu mzee Shah anashirikiana na hawa vijana. Basi mtu yoyote ambaye anataka kucheza na uhai wangu, huyu sio mtu wa kumchekea.
Nimenyamaza lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia, kwa sababu heshima ya mama ni heshima ya watoto.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Vipi, mpaka sasa bado tu hujatoka Kariakoo kuchukua mzigo? Si tukajua umesharudi, tuko hapa hivi dukani. Kingu, najua umekumbuka tulipotoka, lakini naomba usiumie, maana kila binadamu huwa na mapito yake hapa duniani. Kwa hiyo usishangae, Mungu ana sababu zake.
Kaka, hii ni lazima iniume. Unajua nikiwaangalia wale nakumbuka kipindi ambacho tunapikiwa mawe, alafu tunaambiwa tuvumilie chakula kinaiva sio muda. Kwa hiyo ni lazima iniume kaka.
Basi haina shida, ni ngomba tuweze kuwasapoti ili wapate chochote kitu wawapelekee hata na wazazi wao.
Ni kweli kabisa kaka, maana hata sisi tumetokea huku huku. Unajua unaweza ukatenda jambo dogo sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu likawa kubwa. Kwa hiyo tuwasaidie tu.
Tondoke.
Kyumba, hilo jambo limenikera sana, na hata siku moja kama unataka tufanye kazi kwa umakini, usije kwa kubali hivyo vitu vifanyike ndani ya ofisi hii. Kampuni sio sehemu ya kupiga majungu. Huyo mzee Shawe sitaki kumuona kikanyaga hapa.
Baba, ili mimi nililijua tu, na ndio maana aliponiambia nimeamua kukufuata ofisini na kuja kukuambia. Lakini huyu mzee Shah naona kabisa anataka kutupanda kichwani, eh? Kwa sababu hawezi kuja akaanza kuongea na meneja. Kwa hiyo ina maana anataka kuharibu kazi yetu. Kama akatufuata nyumbani imeshindikana, ina maana sasa hivi anavyoenda kututafuta anaenda kuchezea ugali wetu, na mimi siwezi kukubaliana na hili. Hii ni mali ya baba yangu, nitapambana nayo mpaka mwisho. Umenirithisha mwanao niweze kufanyaje, niweze kusimamia vitu vyako. Lakini baba, naomba nikuulize swali moja. Siku hiyo tumekutana na mzee Shah pale, nikaona ameongea mafumbo afu sijaelewa. Kuna kipi ambacho kinaendelea wewe na mzee Shah? Maana hii kesi nayoiona inaendelea, naona inatoa kabisa kwenye swala la mke, naona linaanza kutufuata watu binafsi. Limekaaje babangu?
Hakuna ukweli wowote. Mzee Shah anataka kufanya kwangu mimi ni kuniharibia tu kazi zangu, kwa kuwa anaona hapa nimekupata mtoto wangu. Hii kitu kinamuumiza sana kichwa, maana hakutegemea kabisa kama wewe hata siku moja utakuja kukanyaga hapa na ukawa ni sehemu ya mfanyakazi. Alitegemea nitaishi maisha ya tabu kama anavyoishi na watoto wake. Sasa basi, kitu ambacho unatakiwa ukijue, meneja siku zote Hapaswi kuwa mjinga mjinga. Vitu kama hivyo anatakiwa atafute ushahidi. Kama ikiwezekana umfahamishe, ongea na meneja vizuri. Akimwona mzee Shatu kakanyaga ofisini kwetu, basi afanye utaratibu wote wa kumrekodi pindi tu atapomuona. Alafu kuhusiana na kamera zile, kwani sasa hivi hazichukui sauti?
Ile CCTV camera zinachukua video tu, lakini ngoja nalifuatilia hili swala niweze kuziseti ziweze kuchukua na sauti, kwa sababu hata huyu meneja aweza kuwa kabisa alikuwa anamsupport mzee Shah, ndio maana mzee Shah akawa anafunguka tu. Kwa hiyo siwezi nikajua, maana binadamu hawatabiriki baba. Japokuwa umeanza naye muda mrefu, siwezi kugombanisha naye, lakini kwenye ukweli tuongee ukweli. Baba, tuachane na hayo kwa sababu yatatucheleweshea muda. Kuna document hizi hapa ambazo zimetumwa, naomba uweze kuziangalia, maana mimi nidandia gari kwa mbele tu. Kuna vitu vingine ambavyo mlivianzisha nikiwa sivijui, unaweza ukanifafanulia zaidi hapo?
Ni wale jamaa bandarini. Wanafanya transfer mizigo kutoka bandarini na kuja mtaani. Hii nitaifanyia kazi baadaye. Utabonyeza hapa kisha itakuja kwangu, afu nitaifanyia finishing.
Hapo nimekuelewa. Kadri ninavyozidi kuendelea mdogo mdogo nazidi kuwa mzoefu. Hii naituma hapa hapa. Nimeshakutumia.
Samahani ndugu zanguni, yaani samahani sana kama nitakuwa nimewakosea. Vipi nyewe kuhusu wazazi wenu wako wapi?
Kaka zangu, tunaishi mkoani, ila kwa bahati mbaya wazazi wetu wakafariki, na akatokea mtu akatuambia kuna kazi huku Dar. Tukaja, tulipokuja akawa hapatikani, na mpaka sasa tunavyoongea hivi hatupata miezi mitatu. Tunaishi kwa kuhangaika hivi hivi kaka zangu, yaani hata kula yetu ni ya shida.
Poleni sana kwa hilo. Na pia kwa sasa hivi mnalala wapi au mnakaa wapi, ili tukipata muda tu hata tunakuja tunawatembelea?
Huwa tunaviziaga watu wakifunga maduka tuweze kutandika maboksi tulale.
Aisee, poleni sana, yaani poleni sana kwa hiki mnachokipitia, lakini na kiasi kidogo hapa cha pesa, kwa hiyo nadhani nikiwapatia kitawasaidia katika mizunguko yenu. Naombeni mgawane, sawa? Poleni sana.
Sio sana.
Na pia siku labda mkiwa mna shida, mkiona labda hamuelewi mazingira, nitakuja pale dukani nilipotukuta. Kuna dada huwa anakaa pale, kwa hiyo mtamuelekeza, atatupigia simu. Na pia mkipatwa jambo ni heri mtuambie, maana sisi tuna nia ya kuwasaidia.
Asanteni sana kaka zangu, Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.
Basi sawa, tutaonana wakati mwingine.
Hisia zangu kwako
Shemeji, nikupo naomba nikuulize kitu, pamoja na kwamba umeamua kukaa kimya. Hivi shemeji, inawezekana vipi Kiumbani akawa mtoto wako na Kesta akawa mtoto wako? Kwa sababu mimi ninavyojua wale wakupoki ni wapenzi, tena kipindi hicho Kesta anakaa na Bikauye.
Kumbe leo unalijua hilo. Basi ni vizuri sana. Usiulize inawezekana vipi, ingali wale ni binadamu. Kuwezekana inawezekana, ila kosa ambalo limetokea ni mimi kuwa nao mbali.
Yaani kama laiti ningekuwa karibu na watoto wangu, haya yote asingetokea. Hapa kitu ambacho najilaumu, maji yashamwagika, ila hawezi kuzoreka tena. Na ili jambo ilitokea kipindi kile. Sasa nataka niwachukue watoto wangu wote nije kuishi nao hapa ili waweze kujifunza vitu kutoka kwangu, niwaelekeze maisha jinsi yanavyokuwa na si vinginevyo.
Shemeji, mimi nilikuwa naona tu bora Kesta asirudi, kwa sababu Kesta akirudi naona kuna vitu vitatokea ambavyo sio vizuri. Unajua shemeji, wale walikuwa ni wapenzi. Sasa ukisema warudishe pamoja hawataweza kuvumilia, kwa sababu wale walikuwa ni wapenzi na kuna vitu walishavifanyaga huko mwanzo. Shemeji yangu, kwa mimi nakuomba usimlete Kesta, please.
Hapana, hiyo wewe ndo unazungumza. Kumbuka wale ni watoto, ni watu wa kuelekezwa tu. Kama ilitokea jambo mwanzoni, sijui kama itakuja kujirudia tena. Na waliyafanya tu haya kwa kuwa walikuwa hapo mbali na mimi. Wale kuja hapa ni lazima, kwa sababu ni watoto wangu na sina pa kuwapeleka. Kwa sasa hivi sihitaji tena kuwa mbali na watoto wangu. Nahitaji watoto wangu niishi nao mimi kama mimi. Sitaki wawe mbali, watange tange. Iko kitu kwa sasa sihitaji. Nahitaji warudi hapa nyumbani.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Lakini kwa ni ushauri tu nakupa shemeji yangu.
Sawa. Ila hawa lazima waje kuishi hapa.
Hey, umeona eh? Umeona eh? Nilikwambia uende duka gani? Soma hapo. Soma hapo. Twende ndani. Imekuwaje? Mimi nakutuma vifaa ambavyo ni vizuri ambavyo huku vinapatikana. Unakuja kunieleza vifaa fake.
Sasa mbona tena wananipokea wakati haukuwahi hata kuniambia?
Hakuna sehemu nyingine ambayo inapatikana vifaa kama Click Accessories, charger, headphone na vingine vingi ambavyo vinahitajika kwenye simu. Nasemaje? Nisije kusikia au kuona umekwenda kuchukua kifaa mahali pengine zaidi ya Click Accessories.
Basi sawa. Hapa nimeshapigwa. Ina maana hapa napata chaja, hizi headphone, kila kitu napata, si ndivyo? Basi mimi nitakuwa mteja wa kwanza hapa.
Hivi ndivyo original. Kawaambie na wenzio kwamba vinapatikana mtaa wa Masasi na Msimbazi.
Kaka, kiukweli moyo wangu unauma sana kuwaacha wale vijana, ingali hawaelewi sehemu ya kwenda kula, sehemu ya kulala, hata sehemu ya kubadilishia nguo. Yaani naona tumeacha gepu kubwa sana.
Kingu, hauwezi msaidia kila mtu maana wewe sio Mungu. Unaweza ukasema wasaidie watu kama wale, alafu kesho ukakutana na mtu mwenye shida zaidi hata ya wale. Kuna muda huruma huwa inafika kikomo, na kila mtu Mungu kamuumba na mapito yake. Kwa hiyo tulivyowasaidia hivyo inatosha. Huenda Mwenyezi Mungu.
Nawaona bwana wafanya biashara wakubwa mnajadili jinsi ya kukuza uchumi wenu.
Ndiyo bana. Na pia sasa hivi ndio tumetoka huku dukani, tulienda kuangalia kidogo mazingira, na kama ulivyotuambia tu tunaenda kuangalia angalia, kwa hiyo ndio tumetoka huko.
Na hiyo ndiyo maana yake. Nafikiri sasa mnaanza kunielewa. Nyinyi ni wafanya biashara wakubwa bwana. Kwa hiyo mnatakiwa mjue kila siku na kila masaa biashara yenu inaendaje. Mlikuwa mnaelekea wapi?
Tulikuwa tunaelekea nyumbani, maana muda wenyewe wa kula, matumbo yanadai haki zao.
Matajiri ya mjala mpaka sasa hivi bwana. Sema mwenyewe nilikuwa naelekea mitaa huko huko. Tunaweza tukaenda.
Peke yangu dunia inanipita. Watu wengi waliniona hawakunijali hata. Nilipoanguka chini walicheka wakapita, lakini ulipokuja wewe maisha yakabadilika. Ulinisikiliza bila kuniuliza pesa, ulinishika mkono hata nilipokata tamaa. Ulinifundisha maana ya neno rafiki, sio damu ila moyo unaunganika. Kila nikilia wewe.
Kiumbani mwanangu. Kikweli najivunia kwa sasa kuwa na wewe.
Pia napenda mikakati yako, napenda utaratibu wako wa kazi. Lakini kikubwa nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Hili swala la mzee Shah, yani usikae ukaumia kichwa. Usikae likakuchanganya, likakufanya wewe ushindwe kufanya kazi zako. Hebu fanya kazi zako kwa uweledi. Swala la mzee Shah tupa kule. Huyu mzee hana maana siku zote. Lengo lake inawezekana lisiwe zuri kwetu. Tunaweza tukamwazia yeye muda wote tukaharibu kazi yetu. Sasa umakini unatakiwa uwe juu yako. Sijui kama unanielewa vizuri mwanangu. Vipi kuhusiana na ile kazi nilokupatia? Vipi, ushaitekeleza au bado?
Baba, ile kazi nimeshaitekeleza. Na kwa sasa hivi mzee Shah akiingia watakachokizungumza chochote, kwa hiyo inanasa hadi sauti. Lakini nimeongea na meneja lake, nimemwambia kabisa nikimkuta mzee Shah mle ndani nitadili naye, wala asiniletee taarifa yoyote ile inayohusiana na mzee Shah, kwamba ina maana akiniletea taarifa ina maana kwamba alimruhusu aweze kuzungumza naye. Nadhani hili itakuwa liko beta zaidi.
Sasa naanza kujivunia sasa kwamba ni bora kuishi na watoto wako kuliko kuishi na watu baki. Napenda misimamo yako sana, na hiyo misimamo ndio itasababisha sisi tupate maendeleo kwenye shughuli zetu. Kama umeongea na Lucky, basi hakikisha Lucky anakuelewa kufanya kile unachokitaka na si vinginevyo. Maana sasa hivi utaratibu wote wa kazi nataka usimamie wewe. Mimi nataka nikae pembeni nione ukitekeleza kazi zako. Nitafurahi sana.
Baba, kwa hilo toa shaka kabisa. Na unatakiwa ujivunie, uliyemweka pale ni simba, tena ni simba dume. Yaani nahakikisha kila kitu kitakuwa sawa. Hamna kitu chochote kitachoenda tofauti. Nadhani utafurahi zaidi ya hapa. Ndio kwanza huo ni mwanzo tu.
Napenda sana kusikia maneno yako. Mwanangu, tano za kwako hivi hapa.
Mimi nataka kuondoka hapa daa, maana kuna kuelekea ni kuwaishana mbinguni. Alafu mimi nyuma yangu kuna watu wananitegemea. Alafu na mimi siwezi kufa bila kuitwa baba. Israeli, afadhali ya Israeli kuliko kukutana na binadamu anayejipa mamlaka. Na Waswahili wanasema ni afadhali ukutane na mnyama kuliko binadamu.
Hizi.
Tutishane. Sasa wewe endelea kusema tunatishana. Siku ukinikosa ujue mimi nishachafua. Maana unaona kama unielewi.
Hivi mamangu angekuwepo ningekuwa napitia maisha magumu kama haya kweli? Tazama sasa nilivyojichanganya. Yaani nimechukua hela ya mwaka mzima na imekaribia kuisha, alafu miezi bado mingi. Lakini si bora ungekuwa ananilipa kwa mwezi. Na wanasemaga mwanzo waga ni mgumu. Ngoja tu nipambane. Mambo yatakaa sawa tu hapa.
Wewe Kingu, mbona bado tu mnajizungusha humu ndani? Vipi kuhusu mzigo? Au dukani bado mzigo upo?
Mama,
Hapa yenyewe ndo tumetoka kule dukani. Na pia tuliongea na yule dada akasema ndio yupo Kariakoo, ndo analeta mzigo. Yaani unajua mama, hii kazi yetu hii, ukisema ulete tu uzembe unafeli, kwa sababu wateja wanahitaji mzigo mpya. Sasa ukisema tena uanze kuwacheleweshea inakuwa sio.
Hapo sawa. Kumbe mnatambua mnachokifanya eh?
Mama, hatuwezi kukurupuka. Na ndio maana tangu mwanzo tulifuatilia kwanza hii kazi kwa kina, na ndio maana tukafungua pale duka la nguo.
Mnanifurahisha sana wanangu. Mimi nilikuwa najaribu tu kukuuliza.
Sio na shaka mama, kila kitu kipo sawa.
Okay, sawa. Acha mimi niendelee na mambo yangu.
Oya, nimeona Kiumbani. Ni yule yule mwenye mapengo. Oa. Oa, wewe sikilizia mwanangu nichukue maujiko hapa. Ah, okay. Kama umeweza kutofautisha mkubwa na mdogo, ina maana unawafahamu. Lakini lengo letu ni Kiumbani na Kesta. Vipi utakuwa unawafahamu?